Uislamu ni dini ya amani na upendo na dini ambayo inafundisha mambo mema kwa waja wake katika kusimamia mafundisho ambayo yatawajengea uwezo watoto wanaojifunza mambo yanayohusiana na kuitambua dini yao. Kauli hiyo imetolewa na watoto wanaosoma Almadrasati Dhikra ya Jangwani jijini Dar es Salaam wakati wa kuionyesha yale yote waliyosoma kutoka kwa walimu wao mbele ya wazazi na walezi. Walioshiriki katika maonesho hayo wamewataka wazazi wao kuachana na mambo ya kidunia ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu na kujikita zaidi katika kuisoma dini yao.
Enyi watu, maasi yamekithiri katika nchi yetu, halafu mnaona kawaida. Ni wajibu kwetu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Yasiwadanganye maisha ya dunia wala yasiwadanganye sheitani mkamsahau Mwenyezi Mungu. Hakika sheitani anawaita wafuasi wake ili wawe watu wa motoni. Wakadhalika fa'lam ya akhi annahu laysa fi shari'ati al-islamiyya ma yusamma birahni al-bay'. Na hivyo basi jua ewe ndugu yangu, hakika hali ilivyo, hakuna katika sheria ya Kiislamu kile kinachoitwa rehani ya biashara. Bimaana anna rahina idha ajaza an adai dain, kwa maana hakika mwenye kuweka rehani atakaposhindwa kulipa deni, tasirul aini almarhuna mamlukatan lilmurtahin, inakuwa kile kitu kilichowekwa rehani kinamilikiwa na mwenye kuwekewa rehani. Biduni aqdil bai, bila mafungamano ya biashara. Fa'lam dhalika, basi jua hilo. Walyalamil muslimuna anna dhalika la yajuzu shar'a, na wajue Waislamu hakika hilo halijuzu kisheria.
Hal yajuzu lil abi mathalan ijbaru mauliyatihi ala nikah in kanat tayyiban kama yafaluhu ba'du nnasi? Je, inajuzu kwa baba mfano kumlazimisha binti yake kuolewa ikiwa yule binti alishawahi kuolewa kama afanyavyo baadhi ya watu? Jibu, jawab, ma yafaluhu ba'du nnasi ijbaru mauliyatihi ala nikahi, vile wafanyavyo baadhi ya watu kumlazimisha mwanamke aliyewahi kuolewa. Hapa nazungumzia ndoa ya mkeka. Wala yanaqidu dhalika nikahu in kana bighairi ridha, na haisihi ndoa ya mkeka bila ya kuridhia mwanamke au mwanaume. Idha wajaduha khaliyatan ma'a rajul ghairu jaiz, itakapomkuta shakani pamoja na mwanaume, hiyo ndoa haijuzu. Kina baba na kina mama, wale wote waliokamatwa goli au ndoa ya mkeka wanatakiwa wafunge ndoa mpya, idhini mpya na mahali mpya. Fala yasihu ijbaru lmar'i ala nikah, na haisihi kumlazimisha mtu kuoa au kuolewa.
Aidha, wanafunzi hao wanasema elimu ya dini huwaondoa waumini katika mambo ya ovyo na humjenga mja katika mambo mema.
Jitanibu sab'al mubikat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Kalu, wakasema maswahaba, wama hunna ya Rasulallah, ni yapi hayo wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, wasihru, uchawi. Jambo la tatu, wakaturun nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, na kuua nafsi ambayo ameiharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki. Jambo la nne, wa aklu riba, na kula riba. Jambo la tano, wa aklul mali yatima, na kula mali ya yatima. Jambo la sita, watawalli yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Jambo la saba, wakadhful muhsanati lghafilati lmuminati, na kuwasingizia wanawake wema waumini waliojitakasa na machafu. Rawahul Bukhari.
Inna dina yusrun, hakika dini nyepesi. Rawahul Bukhari.
Assalamu alaikum, unapata thawabu 10. Assalamu alaikum warahmatullahi, unapata thawabu 20. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, unapata thawabu 30. Rawahu Bukhari.
Wakizungumzia kuhusiana na mambo ya vikundi ambavyo havina maadili ya dini, wanafunzi hao wanasema:
Wazazi wangu katika imani, riba ni haramu vyovyote iwavyo. Riba ni laana miongoni mwa madhambi makubwa, uwe mkopo wa asa, finka au kausha damu. Hayo yote ni matendo ya sheitani, kwa hiyo tujiepushe nayo. Mtu yoyote anayekopesha kwa riba au kukopa kwa riba, makazi yake ni motoni. Mwenyezi Mungu tuepushe na moto wa Jahannam.
La yadkhulul jannata kattatun, atoingia peponi mchonganishaji. Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim.
Nini maoni yako kuhusiana na video hii? Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Jangwani jijini Dar es Salaam, Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.